Makiwa. Waziri wa Leba na Utunzaji wa Jamii Florence Bore amesema kwamba dhulma dhidi ya watoto zimeongezeka pakubwa katika jamii katika miaka ya majuzi. Na kulingana na Waziri Bore, ripoti ya mwaka 2019 kuhusu dhulma dhidi ya watoto ilibaini kwamba zaidi ya asilimia 50 ya watoto wamepitia unyanyasaji wa aina moja au nyingine katika maisha yao. Aidha, waziri anasema kwamba shughuli za kidijitali za mitandao ya kijamii pia zimekuwa tishio kwa usalama na afya ya watoto na kuna haja mikakati ya kudhibiti madhara yake. Waziri Bore alikuwa akiongea katika kituo cha watoto cha Kustawi Thika Mashariki kwenye sherehe za kuadhimisha siku ya watoto.
Hawa watoto ni wetu wa kupatiwa na Mwenyezi Mungu. Wacha tuwalinde, we give them an environment that is very conducive for them to thrive and to grow. We empower them as a community. Wakiona watu wazima wasio wanaogopa, wakiona watu wazima wanajua ni wa kuwalinda na wa kuwatendea mema.
Tutunze watoto wetu. Ndio maana sisi wenyewe tumekuja na ile policy, waziri, ambao umetusukumia, inaitwa parenting policy ama family policy pia iko, ili tuanze kufundisha watu vile wanatakiwa kuishi na watoto wao. Kwa hivyo ni wasihi wale ambao kazi yao ni kuharass watoto, mtoto ni mtoto na atunzwe kulingana na maadili na sheria ya Jamhuri ya Kenya.
Kenya is the first country in Africa to have in place a national plan of action to tackle online child exploitation and abuse. The strategy provides for coordinated efforts by government agencies and other stakeholders to address online child sexual exploitation and abuse. We therefore seek the support of stakeholders in the implementation of the plan of action and encourage initiatives for combating online child exploitation and abuse.